Kuzungumza na ninyi kuhusiana na majeruhi au wagonjwa tulionao waliotokana na ajali ya moto iliyotokea Morogoro. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka tutaje majina ya majeruhi wote tulionao katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Kwanza ili kuhakikisha kwamba kama kuna ndugu ambaye amepotelewa na ndugu yake, basi iweze kuwa rahisi kujua kwamba ndugu yake amelazwa hospitali ya Taifa Muhimbili, kama ni mmojawapo ya watu ambao hawaoni katika mazingira yao. Lakini pia inasaidia kuleta utambuzi na kujua ndugu yake kalazwa hospitali ya Taifa Muhimbili katika jengo gani au wodi gani katika hospitali ya Taifa Muhimbili, na ndio maana tumewaita. Hii inasaidia kusaidia utambuzi wa ndugu na jamaa na marafiki wale ambao wanafikiria wamepotelewa na ndugu zao. Kwa hiyo katika orodha hii ambayo nakwenda kuwasomea, wako majeruhi ambao wameweza kutamka ndugu zao, kuwataja ndugu zao na kutamka mahali ambapo wanaishi, lakini wako ambao wameweza kusema mahali wanapoishi lakini wakashindwa kutamka majina ya ndugu zao. Kwa hiyo tunafikiri kwa kutamka jina lake, jinsia yake na umri alionao na mahali anakotoka na ndugu wake wa karibu kwa wale walioweza, basi tunafikiri taarifa hii itasaidia ndugu waweze kujua kwa ukaribu kabisa kwamba ndugu zao wako wapi. Kwa hiyo wa kwanza tuliye naye anaitwa Saidi Ali Maulid, ana umri wa miaka 29, anatokea Mafisa, yuko ICU, lakini hatukuweza kupata ndugu yake wa karibu. Wa pili anaitwa Jackson Elman Shao, ana miaka 25, anatokea Msamvu, yuko wodi namba 22, na yeye bahati mbaya hakuweza kutamka jina la ndugu yake wa karibu kwa sababu hawezi kuzungumza kwa sasa. Watatu anaitwa Amani Kenneth Ulio, ana miaka 26, anatokea Moshi Marangu, yuko wodi 22 na ndugu yake wa karibu ni Yese Ulio. Labda kabla sijaendelea niseme tu wagonjwa walio wengi wote wamelazwa wodi namba 22 ya Sewahaji. Wachache ambao wamelazwa ICU nitatamka ICU. Ambao sitatamka wamelazwa wapi, maana yake watakuwa wamelazwa jengo la Sewahaji wodi namba 22, kwa sababu wengi zaidi ya 32 wamelazwa katika jengo la Sewahaji wodi namba 22. Kwa hiyo ninaendelea na majeruhi wanne, anaitwa na Msaba Hamisi, huyu pia ni mwanaume ana miaka 22, anatokea Msamvu, hakuweza kutamka ndugu yake wa karibu. Tunaye Edgar Geoffrey Msungu ana miaka 20, anatokea Bigwa. Ndugu yake wa karibu amesema anaitwa Maria na kwa kifupi anaitwa Boss Emma. Mwingine anaitwa Sadiki Ismaili Buganga ana miaka 31, anatoka Mbonde. Ndugu yake wa karibu anaitwa Lea Cosmas. Mwingine anaitwa Mohamed Isa Kalegalega ana miaka 26, anatokea eneo linaitwa Mafisa. Ndugu yake wa karibu anaitwa Mariam Kalegalega. Mwingine anaitwa Avelina Pastori Amani, huyu ni mwanamke ana miaka 30, of course ametokea Morogoro, hakuweza kusema ndugu yake wa karibu ni nani. Anayefuatia anaitwa Shabani Ndakewa Ayubu ana miaka 34, naye anatokea Morogoro, hakuweza kusema ndugu yake wa karibu ni nani. Anafuatia Omari Abdalla ana miaka 24, anatokea Msamvu, huyu amelazwa ICU, naye hakuweza kutamka ndugu yake wa karibu ni nani. Anafuatia Kasi Marijani Faljala ana miaka 43, anatokea Dodoma. Ndugu yake wa karibu anaitwa Ali Marijani. Anafuatia Mazoya Pura Sahani ana miaka 40, anatokea Tabora na ndugu yake wa karibu anaitwa Masenga. Anafuatia Mikidadi Isa Musa ana miaka 32, anatokea eneo linaitwa Mafisa, ndugu yake wa karibu anaitwa Jessica Lunga. Anafuatia Joseph Yohana Lewanga ana miaka 48, anatokea Mafisa, ndugu yake wa karibu anaitwa Riziki Chunguru. Anafuatia Shabani Abdalla Omari miaka 23, anatokea Arusha, ndugu yake wa karibu anaitwa Ramadhani Shabani. Anafuatia pia Alice Jailan, huyu ni mtoto ana miaka 5, yuko anatokea Bwawani, amelazwa ICU ya watoto. Lakini pia tunaye Tony Davis Kikimba ana miaka 22, anatokea Morogoro. Ndugu yake wa karibu anaitwa Leonard Mofuga. Lakini pia yupo Jafari Juma Kilombero ana miaka 30, anatokea Mafisa. Ndugu yake wa karibu anaitwa Shabani Juma Kilombero. Pia tunaye Lea Asheri Mienjwa, huyu ni mwanamke ana miaka 30, anatokea Bwawani.
Na amelazwa pia wodi namba 22, lakini hatujaweza kupata ndugu yake wa karibu. Tunaye Ramadhani Yusuf Mdoe, ana miaka 50, anatokea Mwembe Songo ICU, yuko ICU. Tunaye Asha Suleiman Ali, ni mama, ana miaka 28, anatokea Msamvu, yuko wodi namba 22. Tunaye Ramadhani Rajabu Magwila, ni mwanamke, ana miaka 16, anatokea Msamvu. Tunaye Fred Pasco Msangula, mwanaume, ana miaka 17, anatokea Tanga, na ndugu yake wa karibu anaitwa Pascali Msangula. Lakini pia tunaye Jailan M Othman, ana miaka 33, anatokea Bwawani, hajaweza kutaja jina ndugu yake wa karibu. Pia tunaye Grayson Andrew Ndabita, ana miaka 23, anatokea Msamvu, ndugu yake wa karibu anaitwa Melez Yaheze. Tunaye Alois Gwerina Mponzi, ana miaka 36, anatokea Kihonda, yuko ICU. Tunaye Said Ali Haji Kiho, anatokea Msamvu, ana miaka 19, ndugu yake wa karibu anaitwa Salha Mgeta. Tunaye Suruhu Hussein Sururu, Sururu Hussein Sururu, ana miaka 22, anatokea Mtwara, ndugu yake wa karibu anaitwa Yohana Mohamed Mchahula na Musa Raymond. Lakini pia tunaye Shabani Hassan Maliganya, ana miaka 40, anatokea Ifakara, ndugu yake wa karibu anaitwa Sofia Bakari. Pia tunaye Maria Joseph Mayara, huyu ni mwanamke ana miaka 24, anatokea Mafisa, hakuweza kutaja ndugu yake wa karibu. Tunaye Rajabu Ali Mtitisa, anatokea Msamvu, ana miaka 32, ndugu yake wa karibu anaitwa Ibrahim Ali Mtita au Hadija Juma. Wa 32 ni marehemu anaitwa Maige Hamis, ni mwanaume ana miaka 20, anatokea Kihonda, amefariki. Kwa hiyo ndugu zake watakuja kushughulikia kuchukua mwili. Lakini pia tunaye Kurwa Dominic, huyu ana miaka 28, anatokea Morogoro na yuko ICU. Tunaye Musa Ali Athumani, ana miaka 28, anatokea eneo linaitwa Mtawala, ndugu yake wa karibu anaitwa Juma Ali. Tunaye Agata Romanus Madidanga, huyu ni mwanamke ana miaka 30, anatokea Mafisa, yuko Sewaji wodi namba 22 na hakuweza kutaja ndugu yake wa karibu. Tunaye Ramadhani Ali Chande, ni mwanaume ana miaka 26, hajaweza kusema amelazwa ametokea wapi kwa sababu yuko ICU. Lakini pia tunaye Omari Abdalla Omari, ana miaka 26, anatokea Morogoro, ndugu yake wa karibu anaitwa Rajabu Abdalla. Na tunaye mwingine kijana wa kiume amesuka rasta, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 26 hivi, naye tunaye, lakini hajaweza kutaja ndugu yake wa karibu. Tunaye Lucas Stanley Mwefunde, ana miaka 25, anatokea Msamvu, ndugu yake wa karibu anaitwa Stanley Mwefunde. Tunaye Garadia Sosi Mbaruka, ana miaka 26, anatokea Morogoro, yuko ICU, hajaweza kusema ndugu yake wa karibu kwa sababu hawezi kuzungumza. Tunaye marehemu Isa Kasawa Musa, mwanaume miaka 35, anatokea Mafisa, kwa hiyo amefariki. Jitihada za kuchukua mwili wa marehemu zinafanyika. Tunaye Neema Shabani, ana miaka 29, anatokea Msamvu, anasema ndugu yake wa karibu anaitwa Agustino Francis. Tunaye Margaret Francis Mtunguja, ana miaka 44, anatokea Kichangani Morogoro, huyu yuko ICU, hatujaweza kupata ndugu yake wa karibu. Tunaye Halfani Juma Hija, ni mwanaume ana miaka 26, anatokea Msamvu na yeye yuko ICU, hatujaweza kupata ndugu yake wa karibu. Na tunaye Muhidini Maulidi Mtingwa, ana miaka 42, anatokea eneo linaitwa Mkundi, yuko ICU. Ameweza kuongea kidogo, anasema ndugu yake anaitwa Shabani Rajab. Na mtu wa 46 ni marehemu anaitwa Ruru Ruisi Hinju, ni mwanaume ana miaka 19 na amefariki, na tunao mwili hapa. Kwa hiyo hii ndiyo orodha ya watu 46, lakini kati yao watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao 43 sasa hospitalini. Sasa niseme tu kwamba tumetoa hii taarifa ya awali, tunaendelea kuiboresha, na ikitokea kama majeruhi wataongezeka, basi tutaiuisha ili iweze kusoma taarifa ambazo ni za current kidogo, na ikitokea basi tuna mabadiliko ya taarifa hizi, tunategemea kesho saa 5 tutaweza kusambaza tena taarifa hii Yenye majina kama mapya yakitokea au kama kuna taarifa za kifo zitatokea, basi tutawajulisha kupitia utaratibu ambao tumeutaja. Kwa hiyo niseme kwamba tunaomba mtusaidie kusambaza taarifa hii kwa wananchi waweze kujua kwamba ndugu zao kama wamepotea wako wapi na wana hali gani, na wanakaribishwa kuja kusalimia ndugu zao ambao wamelazwa katika hospitali ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa hii ndio taarifa nilionayo, naomba mtusaidie kushirikisha jamii iweze kutambua uwepo wa taarifa hii. Asanteni sana.